Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumba. Yes, ebana, kama unafuatilia vyombo mbalimbali vya habari siku ya tarehe 16 mwezi Septemba ilitoka taarifa ya Simba Sports Club kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya GreenWarriors na kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Ukitizama kwenye mitandao mbalimbali, scoreboard ambayo ilikuwa inatolewa ni hii hapa ambayo unaishuhudia kwenye screen yako, na utaweza kuona ni scoreboard ambayo imeeditiwa kutokana na mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo original wa Azam FC dhidi ya Transit Camp ambao Azam walifungwa mabao 2-1, na mabao yalifungwa na Prince Dube, lakini upande wa Transit Camp yalifungwa na Abdallah Heri pamoja na Damas. Kwa hiyo ukiangalia kwenye scoreboard ya pili wa matokeo haya yamegeuzwa na kuwekwa Simba dhidi ya GreenWarriors, wakasahau kutoa hao wafungaji hapo chini kama inavyoweza kushuhudiwa. Sasa hebu tulitizame swala hili kwamba lilitokea wapi na kwa nini limekuwa maarufu mpaka kupelekea afisa habari wa klabu ya soka ya Simba kuja na tamko kuhusiana na Clouds FM ambao wao ndio walitangaza kwenye kipindi chao cha Sports Extra kwamba Simba Sports Club amepigwa mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki. Nitakuwekea sauti kama haukupata nafasi ya kuisikiliza Sports Extra ya Clouds FM siku hiyo tarehe 16, lakini pia nitakuletea kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa tutizame kwanza taarifa hizi zilikuwa zinatoka wapi. Hasa kwenye pitapita zangu nimeweza kugundua mtu wa kwanza kuposti taarifa hizi alikuwa ni Oscar Oscar JR. Huyu ni mtangazaji kutokea EFM na ndo mtu wa kwanza majira ya saa 12 na robo kuweza kutoa taarifa hii, na kama postage ambavyo unaishuhudia hapo, aliandika mabingwa wa nchi leo kacheza asubuhi na kapigwa 2-1 na GreenWarriors, amejikausha kama hakuna jambo lolote town. Hii ndio taarifa jinsi ambavyo ilianza, na Oscar Oscar JR aliweza kuposti hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unajulikana kwa jina la Oscar Oscar JR. Kisha baada ya hapo postage hizi ndo zikaanza sasa kusambaa kwenye magrupu ya Facebook, WhatsApp na sehemu nyingine nyingine za mitandao ya kijamii, na taarifa ambazo zikaonekana pengine zina ukweli, labda Simba pengine wamecheza na pengine Simba kweli wamefungwa, lakini pia zilikuwa hazina uthibitisho wa kutokea pande yoyote katika klabu ya soka ya Simba. Wakati ambapo taarifa zinatoka lazima ziwe zimethibitishwa na pande mbili. Kwa hiyo either angepatikana mzungumzaji wa klabu ya soka ya Simba, afisa habari ama mtu yoyote kutoka kwenye benchi la ufundi la Simba ama timu ya GreenWarriors ambao ndio walikuwa wanasemekana kucheza na klabu ya soka ya Simba, lakini alikuwa hakuna uthibitisho wa taarifa hizi kutoka kwa mtu wa GreenWarriors ama kutoka kwa mtu yoyote katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mbali na hapo taarifa hizo zilivyoanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakasubiria kusikiliza vipindi mbalimbali vya radio vya michezo ambao wanakuwa na balance story na wanakuwa wanapata taarifa kutoka kwenye pande zote mbili kwa ajili ya kuweza kubalance ule uweledi wa uandishi wa habari. Lakini kituo cha redio cha Clouds FM kilireport Simba Sports Club imepigwa mabao 2-1 na GreenWarriors bila kupata uthibitisho wowote kutoka kwenye pande zote mbili. Tuisikilize hiyo clip fupi ambayo Clouds walikuwa wanazungumza kwenye Sports Extra na Shaffih Dauda akiwemo pia Alex Luambano sambamba na Mbwiga wa Mbwiguke, wote wakizungumzia kipigo ambacho Simba amekipata mbele ya GreenWarriors cha mabao 2-1.
Kashinda 2-1.
Transfer kashinda 2-1, Simba naye kapigwa na timu ya jeshi ile nyingine.
Na timu ya jeshi ile GreenWarriors alicheza nayo leo.
GreenWarriors Simba kacheza. Unajua Simba unajua GreenWarriors ajipigia Simba.
Green Warriors.
Yaani mechi ya mashindano, mechi ya kirafiki,
Wakitaia akienda tu
kombe la shirikisho wakikutana.
Wamecheza tu kule Bunju.
Simba kachezea.
Okay. Hii ni michezo ya watu wanajiweka sawa kuelekea weekend kwenye michezo ya ligi.
Unasikia Mbwiga? GreenWarriors, yani Simba ni kama mwimbo wa uani.
Jitingishia tu.
Hawana sumu wakikutana na watu.
Alex NBA jana imeendelea.
Transcamp kashinda 2.
Naam, baada ya tuma hizo, afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook alitoa postage akiweka logo ya Clouds FM pamoja Na clip hiyo wakizungumza wachambuzi hao na waandishi wa habari hao kutokea Clouds na kuandika, Simba jana haikucheza mechi yoyote na timu yoyote ile, ni habari ya uongo na sielewi imetumwa kwa interest gani. Asubuhi ya jana tulifanya mazoezi ya gym na jioni tulifanya mazoezi uwanjani. Very simple, why hatujaulizwa au kuwauliza GreenWarriors? Huku kwetu katika michezo mtu unaweza kusema na kutangaza lolote lile bila kujali na hakuna hatua kuchukuliwa. Wanasimba wala msifadhaike kwa taarifa hizi za kutungwa. Tunalo ombi la professionalism na ethics miongoni mwetu, tuwasamee, maana kujua ulitendalo ni kipaji pia. Muwe na mchana mwema. Naam, kisha postage hiyo ya Manara ikaweza kumfanya Shaffih Dauda aweze kuomba radhi kwa wanasimba. Katika ukurasa wake wa Instagram, Shaffih aliweza kupost ile bana ambayo ilikuwa ni Oscar Oscar JR ambaye ndo alikuwa wa kwanza kuripoti kwamba Simba imepokea kipigo cha mabao 2-1, lakini pia akaweza kuomba radhi kwa kuandika kumradhi wana Simba, huyu Oscar Oscar JR aliniingiza chaka na ile post yake, mimi namuona ni mtu wa maana, kumbe hovyo kabisa, na akaweka emoji za kucheka kuhusiana na hicho ambacho ameweza kuki address. Hivi ndivyo sakata jinsi ambavyo lilivyo na ndivyo sakata ambavyo limeweza kuishia. Nafikiri watu watakuwa wamepata ukweli kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kinaendelea kuvuma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Utanipa komenti yako kuhusiana na sakata hili la Simba na GreenWarriors na taarifa hizi za kuzushwa na kile ambacho umeweza kukisikia kutoka kwa pande zote ambazo zimezusha taarifa, lakini pia pande ambazo zimezushiwa taarifa, na maana yangu ni pande iliyozushiwa ni Simba, pande zilizozusha ni hizo ambazo nimeweza kukutajia. Tukiachana na story hiyo, tutizame sasa klabu ya soka ya Simba itakuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Biashara United tarehe 20 mwezi Septemba mwaka huu 2020, majira ni saa 1 jioni. Simba wamefanya promo kuelekea mchezo huo na ahadi nyingi sana zimeweza kutolewa, lakini kwanza tumsikilize afisa habari wa Simba akizungumzia mchezo huo, alafu kisha tuje kusikia kile alichokisema mwalimu Sven Vandenbroeck.
Habari njema kwa wanasimba na wapenzi wa mpira wa miguu ni taarifa ya kushushwa kwa viingilio vya kwenye mechi zinazochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tumepokea taarifa hizi kwa furaha kubwa. Kiukweli lilikuwa ni ombi letu kutoka kwenu washabiki na wanachama wa Simba juu ya kushushwa kwa viingilio hususan vya mzunguko. Sisi kama Simba tunapokea taarifa hii kwa furaha kubwa na tunaamini bodi ya ligi na TFF wamefanya hivi kwa nia njema ya kutaka washabiki wengi zaidi wajitokeze viwanjani, hususan kwenye uwanja mkuu wa Mkapa. Matarajio yetu ni kuona wanasimba siku ya Jumapili tunalipa viingilio rafiki na tunalipa hisani, narudia, tunalipa hisani ya bodi ya ligi na TFF kwa kushusha viingilio. Tujae kwa wingi, tuje tushangilie chama letu. Ndio tunaanza kuwakera. Tumerudi kwenye dimba kuu la Mkapa tukitarajia mchezo mzuri wenye idadi sahihi ya magoli. Mechi hii wote mnajua itapigwa kuanzia saa 1 kamili usiku kwenye uwanja mkuu wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Tunataka tujaze uwanja, tunataka tuwe wengi pale. Kila mwana Simba aje akiwa amevaa jezi yake ya Simba, aje na bendera, aje na scarf, kuwe na shangwe. Unajua tunachotaka kufanya ni kuanza sasa kutengeneza utamaduni wa kujaza uwanja popote Simba inapocheza, no mara kwamba ni mkoani, kwa Mkapa, Uhuru au uwanja wowote, na haitajalisha mechi gani. Huo ndio ukubwa wa Simba. Wana Simba, naomba msituangushe, naomba tuanze kwenda viwanjani tena. Tumerudi vizuri, na kiukweli nimezungumza na watu wa technical bench, wameahidi sio tu ushindi mnono bali burudani safi, yani ile tiki taka tiki taka tiki taka, samba, sambusa, kababu, kachori, kereke.
Yes, na hizo ndizo tambo na taarifa rasmi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo, na kiundani zaidi tuendelee kusubiria kutokana na updates za kikosi. Inasemekana kwamba mwalimu anashusha mziki katika siku hiyo ya mchezo dhidi ya Biashara, na kina Chris Mugalu, Larry Bwalya wanatajwa pengine wakacheza mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara siku hiyo. Nipe comment yako kuhusiana na kushushwa kwa viingilio katika mchezo unaofuata Simba Sports Club dhidi ya Biashara United kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.